Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya kuishi kwangu Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya maisha yangu,
Yesu asifiwe. Praise be to God. Ya leo nilikuja peke yangu kwa maana mama pamoja na wake wenzake, wake wachungaji, leo hii walikuwa wanaenda katika ushirika kushiriki pamoja na kanisa la Mishomoroni. Kwa hivyo yeye pamoja na wenzake wameenda huko, na aliniambia kwamba ni mnasemaje kwa salamu?
Amen.
Mumezipokea? Na mjazipokea kwa furaha? Aha, mbona mjazipokea kwa furaha? Bwana apewe sifa. Yes, ameniambia nikifika ni wasalamie. Mnasemaje? Amen, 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 amen. Asante. Basi nataka nishukuru kwa kibali na neema ambayo Bwana amekupa ili uweze kupatikana katika ibada ya siku ya leo. And I know God had a reason for you and a purpose for you to be here today. Praise be to God. This is another day that we need to rejoice in it because it's the day the Lord has made it. Praise be to God. It's not like yesterday. This is a special day that the Lord has made. So we need to rejoice and be happy and be glad in it. Bwana apewe sifa. Huzuni unaacha kule nyumbani. Haleluya. Haleluya. Katika nyumba ya Bwana ni mahali pa kutabasamu, sio mahali pa kukunja sura na uso. Halo. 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 Ndio maana Daudi akasema alifurahi alipoambiwa waende katika nyumba ya Bwana. Kwa nini Daudi alifurahi alipoambiwa waende katika nyumba ya Bwana? Na wewe unapoambiwa uende katika nyumba ya Bwana una furaha, kwa maana kwa nyumba ya Bwana kuna furaha. Haleluya. Kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu, kwa Yesu kuna raha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna huzuni, hakuna kuhuzunika, hakuna kukunja sura. Kule ni furaha tele, raha tele. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yes, fungua nami kitabu cha Waebrania mlango ni wa 12 mstari 1 hadi 2. And we have reference text. Reference text to the book of Hebrews is the Matthew chapter 14, 28, 31. Tutapata Psalms 121, 1, 2. Tutapata Wakorintho wa kwanza chapter 1 verse 18 na Mark chapter 10, 45, 46 to 52. Those are reference texts according to our topic of today. And allow me to read it. I'm reading from NIV, that is English. Kwa maana CD wetu aliweza kusoma kwa Kiswahili, wacha nisome kwa Kiingereza. And it says, "Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us." Verse 2. "Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God.
And may God bless His word. Hey, may God bless His word. Father Lord, I thank you for your word. I submit to the powers of the Holy Spirit. May the Holy Spirit take control. Father, we thank you for your word as you minister unto us. Open our inner hearts, Father, to receive your word. May this seed be planted deep into our souls. We give you glory and honor. In Jesus' name I pray. My topic of today is do not lose your focus. Do not lose your focus. Bwana Yesu asifiwe. Do not lose your focus. Hebu ambia tu jirani yako, mwambie tu, do not lose your focus. And now, do you know what is your focus? So in a simple language, Kiswahili inasema usipoteze kuzingatia. Hallelujah. Ah, hallelujah. Let me just explain what a focus is. Focus katika lugha ya Kimombo ama Kizungu anasema it is the act of concentrating on the most important thing while intentionally disregarding or ignoring, ama kuzingatia mambo ambayo ni muhimu sana. Mambo ambayo muhimu sana. Unapuuza yale maneno ambayo yanaweza kuondoa akili zako ama vile unavyo concentrate katika ile jambo iliyo muhimu. Bwana Yesu asifiwe. So unapofanya jambo na kitu kinakukujia ya kuondoa your concentration katika ile jambo, kuondoa akili zako, kuondoa your attention, kuondoa ile nguvu, ile stamina, the energy you are put in doing that something, then something comes to distract that attention. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana katika ile kitabu ambacho tumesoma, the book of